Guys, we leo nakaa mali, leo nataka tu ni BF kama dem. Juu leo wewe, leo nimekaa mali, imagine naenda event ya best friend. Wigi imeweza, makeup imeweza, nakaa mali safi. Chekini tu jua imemulika hapo. Umeona sasa vile jua imemulika? Hivyo ndio niko. Jua ikitoka si hivyo niko. Jua imemulika nakaa mali. Guys, vile Eddie alilalamikia ati simsalamiangi. Eddie hajaniambia yako niko mrembo.
Nimekwambia,
Eddie yako na wivu.
nimekwambia
Si nimekwambia uniambie Eddie, yeye hujaniambia yako niko mrembo.
you're looking beautiful.
Are you sure?
You're looking beauty.
Oh my God.
Beauty. Kapwa.
Mbona my account is back. Hey! Hii mwaka eh. Yaani hii mwaka navuka mwaka na ma love love. Hadi kesho nataka kwenda kuombewa. Kesho Eddie lazima uende uombewe. Sako yangu lazima muende muombewe.
Ah,
Madambi za mnafanya chini ya maji sipendi.
sifanyangi madhambi.
Si ati dambi ati ya usherati ama nini?
Mbona umechoose usherati?
Si nimesema hiyo ndio muondokee. Si ya usherati, but tomorrow tunaenda kuvuka mwaka tuombewe.
Mm.
Nakaa vizuri. Jua ikinimulika pap na kuwa verasidika.
Mm. Ikipotea pap basi.
Ikitoka hivi demo wa Facebook. So guys, naenda event ya Trisha Khalid. Alitualika birthday. Na hiyo inakuanga 5 star. Hiyo ni hoteli yenyewe tulienda na Obina event. Hiyo ni hoteli yenye ukienda kwa choo kikaa kiuno inakuwa moto. Hiyo, si ndio?
Eh, wanakaa na smart toilets.
Inaitwa Smart Toilet. Alafu kuna hoteli, kuna choo pia Kenya nasikia ukienda kukaa hapo, ukimaliza inakuosha.
Mm.
Ni wapi niende?
Hata hizo zitakuosha.
Uko sure? Au wewe unamaliza tu ufanye kitu inakuosha alafu inakupiga nioshe uko chini alafu inakupiga maji alafu inakupanguza.
Unaicommand.
Nauliza hiyo choo. Hiyo ndakana watu walipiwa siendange free.
Mm.
Namaliziwa. Oh my God. I look good. Leo naye nakaa vizuri. Nakaa vizuri. We dress. Najua watu mnauliza, oh, who dressed you? Who? Ndio ule pale nyuma. Madam Boss.
Hi guys.
Yes. Madam Boss na hii tumeshughulikia kila kitu leo. In fact saa 6 ya mchana ndio niliamka nikatafuta Jackie nikasema oh my God.
Yeah.
Wewe nikamwambia Trisha ameanza kunicall, sijafika kwa event, sina nguo, makeup, wig tuweke gani? Akaniambia tulia nikupange. Eh? Umeona sasa kazi ya Jackie vile imekuwa, dress iko BA, makeup BA, wig BA, yani am nini? Kile kuna kitu za generosity kama inakuwa hiyo kitu inaitwanga aje?
Yeah?
Sonia hiyo kitu kama hiyo amua.
Generally uko bie. Ah.
Sonia ambia am gene something inakuanga hivyo, sijui gene.
Jene? Hebu explain na Kiswahili kenye unataka kusema.
Azinaonanga mtu kama umepost video na wewe ni mrembo.
Mm.
Gorgeous.
Watu wanaandikanga hapo, hiyo.
Gorgeous. Gorgeous ndio unasema jene.
Yes, inaanza na G.
So I was like generosity.
You look gorgeous, eh?
Amen.
Yeah.
Mm.
Nakaa vizuri lakini walisema sikia, walisema tuvae nude. Nio unajua. Sasa vile walisema hivyo ni karibu niulize Trisha umechanganyikiwa. Tunavaaje nude? Sasa nikaanza kuuliza, nikafuatia Jackie. Hiyo tu poster. Nikamwambia, hey Jackie, unaona hii event?
Eh,
Wamesema tuvae, soma hapo.
wanataka tuende hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Sasa mimi nikasema nude, mimi nilikuwa nafikiria niende kwa event uchi.
Eh.
Ya Jackie akaniambia kuna nguo fulani, kuna nguo type ya hivi. Hey, nude bana. Hata watu walikuwa wananiuliza unaenda event utavaa aje, naogopa kusema.
Unaona naenda nude.
Naenda nude. Hey, yawa.
Eh, almost. Hujachelewa sana. Okay, umechelewa lakini si sana.
Na unajua hakuna kitu mzuri ufike kama watu wanakula.
It's better late than never.
Better late than never. Hapana, unajua hakuna kitu mzuri kwa Mluya ufike watu wakiserve.
Mm.
Unashibango ndio naambia mwenye event pole, Trisha pole.
Pole ama asante.
Sikia nikwambie. Namwambia pole kwa kuchelewa. Unaona sasa hivi tukifika hapa niulize sweetie babes, mbona umechelewa? Niseme my driver will delay kunipick. Na leo tu niruhusu tudanganye hivyo. Ona vile umeshtuka. Eti niruhusu tudanganyane hivyo ama tudanganyane aje?
Oh, wewe sema ulikuwa unapakwa makeup bana.
Ah, Edi wewe naye hata uko parenting na vitu zangu shuali. Yaani mbona usiingie kwa uongo yangu?
Ah, say the truth and the truth shall set you
Ati Edi umechelewa.
Eh, si ndio hiyo hataki
free. Mimi unajua mimi sikuwa kwa mpango yako.
nimemwambia tu tuseme aje. Unaona? Nimemwambia tu tufike hapo. Akiniuliza mbona umechelewa, niseme my driver alikosa kuni wachako ni brag leo.
Mimi sikuwa kwa mpango yako.
Alafu najua akikuangalia pia ni mali safi. Eh, alafu aseme you have a very cute driver.
Mm,
You see?
mm,
Hii ni PR.
mm, mm.
PR usiharibu Edi.
Haria, haria.
Sawa?
Mimi ni mzee. Mm. Kwa hiyo uongo yako mimi siko bana.
Usiharibu PR. Aya, niambie tu ni niseme tu ukweli.
Sema tu kweli.
Initoke.
Sema tu kwa ulikuwa unajipanga tu.
Nilikuwa najipanga juu unaona kwa hivyo
Si hata yeye anajua umetoka nini jana.
ushago.
Mm.
Nimetoka ushago jana, nimefika leo asubuhi nikalala.
Na unajua uzuri ataona hii video. So hiyo uongo yako
Hataona.
so hiyo uongo yako atajua tu ulimdanganya.
No way, no way, yeah. Nilitoka ushago ilikuwa poa, Edi alitoka ushago kwao ilikuwa poa.
Mm.
Tumerudi Nairobi, tumeanza hustle kama kawaida.
Mm. Hadi nikakujia hapo tuna familia.
Imagine. Guys, ndugu ya Edi mdogo ni mali safi kuliko huyu.
Ah, wewe wacha.
Ndugu yake mdogo haongei sana, ana mambo.
Mm.
Sister yake wakina Edi. Wakina Edi ni mahali unaweza fikiria useme hapa acha hawa wakuwe my in-laws. Lakini kijana hawa ana behave kama network ya Telcom.
Mm.
Huyu hapa. Unaitika. Lakini guys, kama unajua ni mwanamke hapa hivi, acha niwaambie. Na unataka kuenda kwa Edi, just know familia yao ni best. Mother-in-law, mama yake anachekanga tu, ananga mambo. Mama Edi tena ni myang. Yaani ukifika kwa bomo, yani unakata na sister ya Edi. Hey, wasichana mtumeni application huyu mtu atoke soko. Na kwa kina Edi ni matajiri. We! Hey. Guys, wasichana, mimi saa hii mwenye ukitaka na namba ya Edi, I'm here to give out. Hata kwa hii video ndaweka namba ya Edi. Niseme for sale. Hiyo, Ati unasema nini?
Ile ati
Niambie.
leo Mombasa Road imekuwa mbali aje bana.
Imagine.
Leo realize ile siku yenye umechelewa ndo unaonanga tu yani time inakimbia alafu eh we
Na jamu inakuwa ukienda kwa mafuta pia waharakishe. Lakini siku yenye unatangulia huko mapema.
unapatanga barabara iko tu smooth.
Very very small.
Mm.
Hiyo mimi naogopanga hii trailer. Edison nipelekee huko niendeshe trailer.
Kuendesha?
Hii lori.
Unataka kuiendesha?
Tutatafuta beshte yangu yako nayo. Niendeshe.
Ah, siku ile ulisema hakuna kitu huwezi endesha.
Guys, nataka kuendesha trailer. Lakini nakaa vizuri.
Eh, umejiadmire. Kweli unakaa vizuri.
Imagine nakaa vizuri. Guys, nakaa vizuri.
That's true.
Ni ukweli? Sasa niseme itoka.
Mm. Yeah. Hiyo tunakubaliana.
Hii road ya chini ni ya kwenda Tao, si ndio?
Kwani
Hiyo ya chini hiyo. Kenye tumeacha kwa flyover.
hakuna barabara chini? Ama oh, yenye imepita hivi?
Ndio hiyo hiyo side.
Hapana, ile inageuka tu huko.
Edi sijakupea umbea.
Hapana.
Si nilienda event ya kina Saru.
Mm.
Fadhamo.
Mm?
Fadhamo ni mdogo tu kama mimi. Pia ana mwili big.
Mm.
Aya nani? Saru. Saru naweza sema tunatoshana ki height, but ako na figure. Saru mama we, Saru alikuwa ana shake hivi, maintain. Hivyo hivyo utanivunja mguu.
Mm? Hebu sema tena maintain.
Maintain.
Uh-huh.
Hivyo hivyo utanivunja mguu.
Uh-huh.
Ilikuwa kisheki hivi, aki nakwambia kusema ukweli, acha niseme hii kitu leo initoke. Kulingana na performance yenye nimeendaenda.
Mm.
Saru ni best.
Saru ako sawa.
Saru ako sawa we.
Kwa sure uko biased. Unajua wewe unakuanga fan wake mbaya.
Si hata Saru anajua nampenda. Walai nilikaa hiyo siku kungoja Saru akuje stage. Madhe ananipigia ameniwekea saba. Naambia mama, mimi sikuji kama sijaona Saru. Niliona hivi Saru. Alafu najua wangu ukipenda msee na umuone love inakuwa times 10. Saru alikuja hivi, alafu Saru anajua kuperform, ana perform pale kwa audience, anaenda kwa audience, ana perform kwa stage, anaenda kwa audience, akitani akishake kidogo, my friend.
Ndoa zinainama.
Eh.
Saru is the best, hata Fathermoh. So far naweza sema tukilink top 10 musician in Kenya, Fathermoh na Saru hawakosi. Alafu najua Saru ako top 2 ama top 1.
Kuna ma hit songs.
Eh, Saru anapiganga hit after hit, hata Fathermoh hit after hit. Hmm? So unaona kwa top 10 sasa best yako ilipo. Ilipoze.
Willy Pozee, mkimsupport walai.
Lazima tutafutane. Ndaenda mbali walai. Na Poze kuna sauti mzuri.
Lazima tutamsupport.
Mkinisupport walai, ndaenda mbali walai.
Lazima tutamsupport.
Mkinisupport walai, ndaenda mbali walai. So guys, kesho tupatane wapi? Tunaenda maombi kesho, hakuna mambo mengine, si ndio? Kwanza kesho mtu unaamka na Biblia unamshukuru Mungu. Kesho ndio ile siku
Tunavuka mwaka, si ndio?
tunavuka mwaka.
Alafu ile video yako fulani tuiachilie lini?
Si unatakana uedit. Unajua wewe ulikuwa faa, mimi nilikuwa faa.
Tuiachilie tarehe 1.
Ulikuwa ushago yenu, mimi nilikuwa ushago yetu. Tumerudi Nairobi.
Tutaiachilia leo ni date 30. Tulikuwa tuiachilie leo but sasa
Wewe niulize, kwani hao wao wana market wamelipa hapo wa market? Ha hey ama inaitwa aje?
Ayo, of course.
Kwani kuna watu wa kupitia hapo juu wakiingia airport kwa ETC? Unaona?
Hapana, sasa sio ni nini?
Jomo Kenyatta International Airport.
Sio ni exit ya JKIA.
Hapa juu.
Oh, ya kushuka hivi waingilie pale. Probably.
Jomo Kenyatta International Airport.
So hiyo video tutaiachilia leo. Ah, si leo. Tulikuwa tuiachilie leo, but tutaiachilia on first saa 4.
Saa 4. Ashasema.
On first saa 4. Watu wakuja hapo waone hadithi. Wawachane na hizo zingine za rumors.
Rumors. Hapo ndio tumepeana story ukweli. Kwa hiyo video ndio mtajua na date nani. Kwa hiyo video you'll know more about my life. Eddie alisema sema yote ukweli kutoke. Iko kwa hiyo video yote. So my people, acheni nifike event. Tutachapiana. See you. Mani aje ka baba.
Hivyo vile tu umesema.